الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Katika kipengele ambacho tunakwenda nacho leo insha Allahu taala, tunaingia katika maudhu' ya takfinul mayit, yani kumvika sanda maiti, nayo katika hali ambayo mtu akikaa akitafakari itamtoa machozi, hali ya mwili wake kulazwa, kisha watu wakauchukua wakauzonga matambara, matambara tu yanazongwa hapo, kisha kwenye kichwa kunafungwa vizuri na kwenye miguu kunafungwa vizuri na kati na kati panafungwa vizuri, vitambaa visiachie. Haya, twendeni naye tukamzike. Wallahi, katika hali za kumwonea huruma mtu aliyekufa, ukimtazama anavyofanyiwa yale mambo utalia, si kwa sababu amekufa, yani ile huruma inayokujia maskini ndio imekwisha. Na pengine alikuwa mbabe, na pengine kwenye kifo chake alikuwa anagombana na mtu, alikuwa anamwambia utanitambua mie nani, kumbe sekunde 20 mbele anadondoka na kufa. Ndio utanitambua mie nani wewe, ugomvi huu hauishi, kitachimbika hapa hivi na hivi na hivi. Kumbe sekunde 20 30 mbele ndio kifo chake, anadondoka na kufa. Ubabe wote ule umeishia hapo, kulala, kuvikwa sanda, mazingira ya unyonge sana. Basi anasema wa ba'da al-faragh min ghasli al-mayyit, baada ya kumaliza kumkosha maiti, yajibu takfinuhu, sasa inawajibika kumvika sanda. Liamri nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalik, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo ameamrisha hivyo. Fi hadithi almuhrim alladhi waqasathu an-naqa, katika hadithi ya yule bwana tuliyemuona huko nyuma ambaye ni muhrim, tayari alikuwa ashahirimia, ashavaa vazi lake la ihram. Tukaona kwamba ngamia wake alimpiga teke, alipompiga teke akafa pale pale. Mtume swalla sallam, hadithi tumeiona huko nyuma imepita, aliwaambia mchukueni mwenzenu mkosheni, wakafinuhu na mumvike sanda. Almuhim, walkafan au thamanuhu min mali almayit, sanda au thamani ya sanda inatokana na mali ya maiti mwenyewe. Hii ndio sheria inavyotaka. Ikiwa aliyekufa anamiliki sanda, ana vitambara ambavyo vinaweza kuwa ni sanda yake, basi ni nzuri zaidi. Au hajanunua kitambaa kinachofanana na kustahiki kuwa sanda, manake sanda kinatakiwa kiwe kitambaa cheupe, basi tutatoa katika pesa zake, yani thamani ya sanda tunaitoa katika pesa zake. Walau lam yukhlif ghairahu, hata kama hajabakisha kitu chengine chochote isipokuwa hiyo sanda tu. Tujalie amekufa katika mali yake hajabakisha chochote isipokuwa kitambaa hicho, basi nyewe warithi katafuteni cha kurithi, hamrithi kitu hichi. Kitambaa kitachukuliwa, atavichwa mwenyewe, atakwenda kufukiwa. Ni vizuri hasa iwe sanda yake inatokana na hivyo. Na wema waliotangulia huko zamani, ilikuwa mtu huenda zake dukani hununua sanda yake kabisa, huiweka ndani. Kule kwetu Zanzibar, nyumba za shamba, nyumba za vijijini vijijini, acha mjini, watu wa vijijini vijijini, basi desturi yao iko hivyo.
Wazee unamkuta kashainunua sanda yake, kashaikunja kunja, shaikwa pale, sanda yangu hii, asema hii, nikidondoka nkifa. Hivyo wanafanya wenyewe, na inasaidia kuulainisha moyo wa mtu kutokana na ule ujabari alionao. Kila akitizama ido, hii sanda hii, hii sanda hii, hii sanda, yamrudisha mtu nyuma, anapata kukumbuka mauti. Basi hata kama hakubakisha chochote isipokuwa ni hilo tambara la kumvikia sanda, basi tutalichukua hilo hilo, tutamvika sanda. Lihadithi Khabbab ibn al-Arat, kwa hadithi ya sahaba anaitwa Khabbab ibn al-Arat, anasimulia anasema hivi: hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sabilillahi nabtaghi wajha Allah, sisi tumehama Makka kwenda Madina pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika njia ya Allah subhanahu, hatuna tunachokitafuta isipokuwa radhi za Allah. Tumeacha wake, watoto, wakati mwingine mtu anaacha mali. Kuna baadhi ya masahaba wameondoka wao kama wao, mke yuko Makka, watoto Makka, yani alikuwa anatoka kwa kupenya penya asijulikane. Manake Makureishi ilikuwa wakikujua kwamba unataka kutoka kwenda hijra Madina, wanakuzuia, wanakutia adabu. Basi anasema tukatoka sisi kwa ajili ya Allah, fawajaba ajruna ala Allah, kwa hivyo ukawajibika ujira wetu sisi kwa Allah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alituahidi ujira kwa kitendo hicho na tukapata, alhamdulillah. Lakini faminna man madha lam yakul min ajrihi shay'a, wako ambao wamekufa mapema katika sisi hawakuonja matunda ya ujira wao hata kidogo. Katika masahaba wale Allah alikuwa shawaahidi itafika mwaka Uislamu utashinda tu, mtume atakuwa na nguvu, neema tena. Lakini ilikuwa ni kipindi, zipite miaka, vita vipiganwe mpaka mwaka wa mwisho, kwa mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anaikomboa Maka, ndo wanarudi majumbani mwao kwa wake zao. Miaka 10 mtu anakuwa na unyonge tu, vita mtindo mmoja. Pamoja na kwamba Mtume sallam jeshi lake lilikuwa na nguvu kabla ya hapo, kwenye mwaka wa 5, mwaka wa 6, mpaka vinastopishwa vita baina ya Mtume sallam na Makuraish, wanaekeana mkataba, sasa hivi vita basi, washauana sana, ilibidi watu waweke mkataba, basi sasa hivi vita vikastopishwa vita. Mtume sasa akaanza kuendelea kueneza da'wa mataifa mbalimbali, anapeleka barua huku, anapeleka barua huku, lakini ilikuwa vita mtindo mmoja kuanzia mwaka wa mwanzo wa hijra mpaka mwaka wa 5 wa 6, vita mtindo mmoja. Sasa kuna watu walikufa pale, anasema huyu Khabbab, kuna baadhi yetu walikufa mapema, hawakuonja yale matunda chochote. Minhum, miongoni mwao Mus'ab bin Umair. Sahaba huyu Mus'ab bin Umair kutila yauma Uhud, aliuawa katika vita vya Uhud. Na tumetaja katika vikao vilivyopita, huyu ni sahaba alikuwa amefanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifo chake kilisababisha fitna kubwa katika uwanja wa vita. Alipoanguka hivi amekufa, kuna baadhi ya watu ambao walimuona wakasema, Mtume kafa. Yani ule uso wake ulikuwa unafanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rangi zake na nini. Basi hayo yakatokea. Anasema falam yujad lahu shay'un. Sasa wakati alipokufa huyu bwana, katika vitu vyake, mali zake alizobakisha, hakikupatikana chochote. Wa fi riwaya walam yatruk, hakuacha chochote illa namra, isipokuwa namra. Namra yani nguo fupi, nguo fupi moja tu. Fakana idha wada'naha ala ra'sihi, sasa ikawa ile nguo ile sanda, sasa ndicho kitambaa tunataka tumvishe sanda, ashakufa yeye. Ikawa tunapoivuta ile nguo kuja kufunika kichwa, na huyu mtu anasema wenyewe alikuwa mrefu kidogo, huyo Mus'ab bin Umair. Ikawa ile nguo tukiivuta upande wa kichwa ili imfunike kichwa, kharajat rijlahu, miguu inatoka inakuwa wazi kama hivi, yani nguo ikivutwa juu huku chini kuna kuwa wazi. Wa idha wada'naha ala rijlaihi kharaja ra'suhu, Na hii nguo tukiivuta chini huku kufunika miguu, kichwa kinatoka. Na sanda yatakiwa ifunike mwanzo mpaka chini, maiti afunikwe wote, aingie ndani ya tambara lile, tumzongezonge. Sasa anasema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema da'uha mimma yali ra'sah. Haya, hii sanda hii ili tambara vuteni upande wa kichwa, mfunikeni kichwa huko. Wa fi riwaya ghattu biha ra'sa, katika riwaya nyingine Mtume alitamka wazi wazi, funikeni kichwa chake. Waj'alu ala rijlaihi al-idkhir, na katika miguu yake mutaweka al-idhkhir. Al-idhkhir ni aina ya sampuli ya majani fulani, majani. Kwa hivyo huku chini huku tafunika funika majani, lakini hii sanda ivuteni upande wa juu. Na hii ndiyo mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanasema ahlul ilm rahimahumullah, ikitokea hivyo mathalan katika maeneo labda nchi na ukame, uhaba wa nguo vijijini huko labda mathalan, kwa hivyo amekufa mtu, watu hawana sanda ya kumkafinia, imetokea hali kama hivi, kuna vishuka vishuka sijui viseruni seruni na nini, basi ikiwa inatosha kuanza kufunika kutoka juu kichwani mpaka ikafika kufunika yani magoti, hapa ndo mwisho wa uchi, tutamfunika kutoka juu mpaka hapa. Ikiwa kitambaa chenyewe ni kidogo, hakitoshi kuanzia kichwani kuja chini huku, tukikivuta kichwani uchi unaonekana. Mathalan kile kitambaa kinafika labda kwenye kiuno hapa au kwenye magoti, yani uchi unaonekana. Tutafanyaje hapa? Tutakachokifanya hapo sasa ni kustiri sehemu ya uchi. Hii ndiyo sehemu ya lazima ya kustiriwa. Kitambaa tulicho nacho ni kidogo, hakitoshi. Tukikivuta juu kinapelekea nini? Kinapelekea uchi kuwa wazi. Basi tutaanza kufunika kitovu hapa, tutafunika kitovu chake. Tukimaliza kufunika kitovu, tutaleta mpaka chini hapo kuja. Kisha sehemu zilizobakia huko tutafanyeje? Tutaweka majani na nyinginezo. Taib. Qala huna ij'alu ala rijlaihi al-idhkhir, katika miguu yake mtaweka al-idhkhir. Qala wa minna man ayna'at lahu thamarat
Fahuwa yahdibuha. Na wako miongoni mwetu, aendelea kusimulia hadithi asema, kuna wengine kama hawa kina Mus'ab bin Umair wamekufa mapema, kwa hivyo yale matunda hasa ya juhudi zao hawakuyaona maskini. Lakini tupo katika sisi ambao matunda yetu.
liwiva. Tulipigana vita, tukafanya hivi, miaka ikenda miaka ikarudi, mpaka Uislamu ukawa na nguvu. Kwa hivyo tukawa tunaishi Waislamu ndio watawala wa dunia kipindi hicho. Asema sisi matunda yetu yaliwiva kabla hatujafa, tukala matunda yetu. Ayajitaniha. Almuhim, hadithi hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba mtu anapokufa, ndio mafunzo ambayo tunachukua leo haya. Mtu anapokufa ni wajib akafiniwe avikwe sanda. Ni wajib akafiniwe avikwe sanda. Na sanda ya mtu yatoka katika mali yake. Ikitokea mtu amekufa, basi mambo ya mazishi yale, sanda yake, yule mchimbaji wa kaburi yule atapewa shingapi, sijui labda kama kuna gari ya kubeba maiti kumpeleka maziarani, mambo yote ya mazishi yatatolewa katika pesa zake. Zile pesa zake zile ndio zitafanyiwa jambo la kwanza, mazishi yake, kama zinatosha, kama ameacha pesa. Kisha baada ya hapo analipiwa madeni kwa pesa zake, analipiwa madeni kwa pesa zake. Kisha baada ya hapo, kama kuna wasia aliacha, hatutekelezi wasia mpaka alilipe madeni kwanza. Na kama kuna wasia aliacha, labda pesa fulani zipelekwe pahala fulani msikitini au kwenye kituo cha mayatima, utatekelezwa wasia, daraja la tatu hilo. Kisha baada ya hapo, kama kulikuwa wanasema labda hajawahi kwenda hija mathalan, Hajawahi kwenda hija, basi wale warithi wake watachukua zile pesa zake zile, watakwenda kumfanyia hija, yani watatekeleza ile deni la ibada analodaiwa. Jambo la mwisho ndo kurithi. Sasa ikitokea maiti tumechukua pesa zake, tumeandaa mazishi yake, tumetumia pesa zake kulipa madeni, tumetumia pesa zake kumfanyia hija, tumetumia pesa zake wasia alikuwa ameacha, kisha ikabakia pesa kidogo, hiyo kidogo hiyo ndiyo itakayorithiwa. Watu wasije wakasema a tunarithi kwanza alafu tena baadaye tutajua madeni tutamlipia vipi. Hamna hiyo. Hii inafanyika katika familia za Kiswahili. Tunarithi kwanza, shingapi kaacha? Milioni fulani. Haya, watoto tuko ngapi? Mke nani? Haya, kila mmoja anapo pande lake. Kisha hapo sasa ndo wanaanza kushauriana, ehe, mzee ndo kaacha deni hilo, sasa wewe unatoa ngapi? Anatoa ngapi wakati pesa zake zilikuweko hapa mmezichukua nyinyi? Ushafahamu? Pesa zake zilikuweko nyinyi mmezichukua, mnatoa ngapi vipi? Rudisheni hizi pesa kwanza zote, ziwekeni hapa, lipeni madeni kwanza, tekelezeni wasia. Kama hajafanya ibada, kamfanyieni ibada ya hija, au kama aliyeka nadhiri, tekelezeni nadhiri kwanza. Kinahakikishwa kila kitu kimetimia, mwisho ndo kurithi. Hivyo ndio inafanyika. Lakini leo tulichokisoma ni kwamba ile sanda yake ni vizuri itoke kwenye pesa yake, na vizuri kama mwenyewe atanunua ataiweka ndani mapema, na awaambie watu, hichi kitambaa hichi, hii ndio sanda yangu hii, nikifa sanda yangu mie hii hapa, kitu hichi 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 hichi. Basi atafanya hivyo vizuri. Na hayo tumeona, na pia tumeona katika mafundisho ya hadithi kwamba inaweza ikatokea sanda haitoshi kwa mazingira yote itakayokuwa, itafanywa kama tulivyosema. Inaweza kufunika kuanzia kichwa mpaka ikafunika uchi, itafanywa hivyo. Haiwezekani, haiwezekani. Mathalan mtu ndo kuna kijiseruni kimoja tu, kikoi seruni kama hichi, kitachukuliwa kile kiseruni, kitaanza kufunikwa kwenye hapa kitovu hapa, ishuke chini mpaka ifunike magoti. Hiyo ndo sehemu nyeti kabisa. Kisha sehemu zilizobakia tutaangalia namna ya kufanya, kama tutamzongazonga majani kwenye kuanzia juu huku na chini, tutafanya hivyo. Watu wasije wakasema Mtume aliwaambia maswahaba hiyo nguo ivuteni kichwani, ikavutwa kichwani. Wasije wakatumia hadithi hii kwenye kitambara hicho kidogo, wakaivuta nguo kichwani huku uchi ukakaa wazi. Sisi tunaelewana vizuri? Hivyo haiendi, uchi utafunikwa. Hii ndio sehemu nyeti kabisa, alafu mengine nafuatia baadaye. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.